Na somo la saizi nitawapandisha Golden Star ambao wao watatoa elimu kuhusu global opportunities. Hawa ni wataalamu mahususi kabisa wanaowezesha wale graduates kama unataka uende nchi za nje kwa ajili ya scholarship, lakini pia wale wa internship. Kwa hiyo kaa sikiliza kwa makini kabisa. Yes, vijana wengi wanaamini kwamba ukienda mbele mambo yanaweza kawa safi na wako inspired kwa sababu wameona baadhi ya vijana. Kwa hiyo Golden Star watakuja kutupa shule kidogo kuhusiana na global opportunities. Kwa hiyo tukae kwa makini tuwasikilize. Kwa hiyo niwakaribishe sana Golden Star.
We wa ndugu mgeni rasmi Profesa Balozi Emmanuel Mbega, wawezeshaji wa eventi hii, wafanyakazi wote wa Highlands na wanafunzi wa vyuo kutoka vyuo mbalimbali Morogoro, habarini za mchana. Habarini za mchana. Kwa majina yangu ninaitwa Rehema Wandali Ndonka, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Golden Star Consultants. Ni kampuni ambayo nilianzisha with my personal experience na I'm so proud kwa sababu mimi pia ni graduate wa SUA. Tafadhali SUA tupige makofi. Nilifanikiwa kupata recommendation letter kutoka kwa Dr. Sylvia Materu wakati ninasoma mwaka wa pili, nikapata scholarship ya kwenda kusoma master's degree. Namshukuru Mungu, nilivyorudi nikawa nina wito wa kuweza kuwasaidia vijana wenzangu kuitumia elimu kuweza ku unlock local pamoja na international opportunities. Mimi ni champion wa elimu. Ninaamini bado tunaweza tukafanya na tukapata maisha mazuri kupitia elimu. Ndio maana mimi pamoja na timu yangu tunaungana na waanzilishi wa event hii, taasisi ya Piga Kitabu, kuendeleza hii kauli mbiu kwamba piga kitabu sawa sawa, kwa sababu sisi tunaamini kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini mimi na timu yangu tunaamini kwamba elimu itafungua maisha sio tu kwa opportunities ambazo ziko ndani ya nchi, lakini hata zile za nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kuyakamilisha maono haya, sikuweza kufanya kazi peke yangu, niliweza kuongeza vijana kwenye timu yangu ambao nao walipata bahati ya kupata exposure ya nje ya nchi. Lengo ilikuwa ni kuimpart hiyo motivation na desire kwa vijana wetu wa Tanzania na wa Afrika kwa ujumla kuweza kuchampion education. So wakati ule tulikuwa tunasema I want to be a doctor, I want to be a nurse, I want to be a teacher. Now it's time to ignite your dreams. And the time to ignite those dreams ni wakati bado uko shule. Usisubirie kwamba ukishakuwa graduate ndio uje kuseme kwamba I want to start looking for a job. You need to create the environment to ignite your life after campus while you are still in the campus, because hatutengenezi silaha wakati wa vita. Silaha tunaitengeneza wakati wa amani. Elimu hai hoi. Mbona hamjachangamka? Mnanionea wivu, si ndio? Makofi kwangu tafadhali. So kwa kusema hivyo, napenda nitambulishe timu yangu. Kama nilivyosema, 80% ya timu yangu ni watu ambao wameshakuwa exposed kwenye international opportunities. Kwa hata ukikutana nao wewe muulize anything about abroad, watakupa experience. On the right hand side ni general manager wetu, atajitambulisha wakati anaongea, lakini wengine nitawapa sekunde 40 tu za kujitambulisha kwa haraka kwa sababu tuko nje ya muda. Karibu.
Habari. Kwa majina naitwa Nyemo Amon, mimi ni Chief Finance Officer wa Golden Star Consultants. Asante.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Kalenzo Benedicto, ni Golden Star Ambassador. Nawakaribisha sana Golden Star.
Habarini. Kwa majina naitwa Upendo Kivuyo, ni Golden Star Ambassador. Karibuni sana.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Jimmy Ferdinand, ni Golden Star Ambassador. Karibuni sana Golden Star, karibuni sana abroad.
Habari za muda huu. Kwa majina yangu naitwa Steven Moleli, ni Golden Star Ambassador. Tunawakaribisha sana Golden Star. Our slogan say don't be limited and be borderless.
Asante, mnaweza mkarudi. So kwa introduction fupi hiyo nitamkaribisha General Manager, atawaeleza kwa kifupi nini tunafanya, Lakini pia atawaambia kwamba wewe kama mwanafunzi wa chuo unayeendelea au uliyemaliza ni vitu gani basi ufanye ili uweze kujiandaa ku ignite hiyo desire au your life after campus. And then nitakuja kumalizia kitu kinaitwa upskilling, na hapa nitakufundisha njia ambazo nilizitumia mimi wakati niko Sokoine University of Agriculture na connections ambazo nilizianza kuzitengeneza ndani na walimu wangu wa chuo mpaka nikapata nafasi ya kwenda kusoma nchi za nje. Asanteni, I'm so proud to be here. Karibu GM.
Okay, mkurugenzi Minja alikuwaga anatufundisha kwenye Piga Kitabu. Nafikiri leo hatujaitendea kazi. Jamani, tukisema piga kitabu unasema bukua kitabu. Tunaelewana vizuri? Jamani, piga kitabu. Piga kitabu. Sasa kipekee sana kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Balozi Profesa Emmanuel ni Mbena. Okay, Emmanuel Mbena kwa kujumuika na sisi vijana. Wajua poli likikosa miti michanga kuna hatari kubwa ya kupotea hilo poli. Kwa hiyo tunashukuru leo tuna watu ambao wanatufanya angalau tujifunze mambo makubwa zaidi. Asante sana baba kwa kuja. Na tuwashukuru sana sponsors wa event hii, na kwa kweli kipekee nimshukuru sana mkurugenzi John Minja kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Can you imagine kwamba anakufata kule uliko, anakuleta hapa, anakupa chakula bure, anakusafirisha kukurudisha ulikokuwa bure. Alafu unaondoka hapo umechimba madini ya kutosha ya wakina Profesa Emmanuel hapa bure. Makofi kwake tafadhali. Tuna kacha mbaya sana ya kuappreciate watu wakiwa kwenye sanduku, alafu ndipo mtu analia machozi mengi kwenye mic anasema tutamkumbuka sana. Blaza, sisi tunakukumbuka leo. Mungu akupe maisha marefu, uishi milele baba. Sasa kwa muda mfupi sana, kwa sababu hatuna muda wa kutosha, sisi Golden Star kutoka ndani kabisa ya uvungu wa mioyo yetu tulisikia maono haya makubwa ya kusaidia vijana wenzetu. Baada ya kuona kwamba kuna fursa huko nje, tunaweza tukatabahari, watu wakaenda kule wakajifunza kwa vitendo, wakarudi hapa nchini wakafanya vitu kwa tofauti vile ambavyo tulizoea kufanya. Kwa hiyo mimi nimekuwa mnufaika wa hizi internship programs. Nimekwenda nchini Israel, nimekaa kule nikaona namna Wayahudi wanavyogeuza jangwa, wanalima, wana supply products zao Ulaya, wanalima matunda, wanawapelekea watu ambao kwao mvua ni nyingi. Sasa nikajipata kwenye wakati mgumu wa kufikiria hawa wanaweza vipi hawa watu, na kwa nini tusiwe sisi ambao tuna mito mingi ya maji yasiyo na chumvi. Kwa hiyo tukaona kuna fursa mahali vijana wenzetu wakizipata, huenda tukaitengeneza Tanzania kuwa ni taifa ambalo ni food basket ya Afrika. Lakini pia nimekwenda Marekani, nimekuwa kule, nimefanya hizo kazi na wakulima wa kule, nimeona namna ambavyo kwa kweli kama kijana akijipata akaamua kuyatumia hayo mafunzo vizuri hapa nchini, tunaweza tukageuza nchi yetu ya Tanzania. Mimi I believe kwamba next billionaires wanaweza wakatoka kwenye kilimo, kwa sababu huko ndiko tunakoelekea. Tumeonyeshwa hapa watu sasa hivi ni 8.2 billion like, lakini unaona hali ya hewa namna ambavyo inakuwa, chakula kinapungua. Kwa wale ambao watajikita kwenye sekta hiyo, utaona kabisa kwamba they are becoming billionaires. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tukaona ni muhimu kuambia vijana ambao bado wako chuoni, wanajiandaa kutoka chuoni, kwamba kuna fursa nje, kama vile ambavyo unaweza ukafanya application ya kutafuta kazi Tanzania, basi hata huko nje kuna fursa ambazo unaweza ukafanya application ukapata, ukaenda kujifua kwenye mafunzo ya tarajari ama internship, ukapata mafunzo, lakini bado ukapata shekeri, ukapata pesa, kwa sababu haya mafunzo ni unafanya huku unalipwa pesa. Na kwa mahususi kabisa, sijui kama alright, Nafikiri hapo naweza nikazungumza kwa kifupi kulingana na muda ambao tumepewa. Sasa Golden Star ni daraja la kuwavusha vijana ambao wana ndoto. Si kila kijana anatakiwa kuja kwetu, lakini kijana mwenye maono tunduizi ambaye anataka kuona kesho yake inaonekana leo hata kama hajaipata, hao ndio waje hapa. Sasa unapokuja hapa kuna vitu ambavyo lazima ujiandae, kwa sababu kuna mwingine anasikia tu kuna fursa nje, lakini sasa anajiandaaje na hizo fursa za nje? Mfano hapo pembeni mtaona imeandikwa seasonal program ambayo iko Ujerumani, imetoka na walikuwa wanahitajika continuing students, wanafunzi 75, lakini wanahitaji mtu awe na nyaraka kadhaa za kusafiri kwenda nje. Sasa mtu ni mwaka wa tatu, ni mwaka wa pili, hana passport ya kusafiria, lakini nafasi zipo, anataka kwenda. Unaendaje huna passport? Sasa vitu kama hivyo vidogo vidogo tunataka at least today we cement on those stuffs, ili mtu anapotoka hapa unajiandaa, unajua kwamba hapa ikisikika vita mahali ninaweza tu nikapiga risasi yangu. Jamani, tunaelewana vizuri? Sasa sisi tuna program aina tatu. Namba moja ni hizo ni program za internship kwa continuing students, wanafunzi wanaoendelea na masomo. Na kwa continuing students kwenye hizo program tuna nchi mbili, amini tatu kwa sasa. Ya kwanza ni Ujerumani ambayo inatoa hizo seasonal, ni miezi 3 ama miezi 6 kulingana na programu ilivyo. Lakini nchi ya pili ni Denmark, ambapo huko tunapeleka watu wenye wanaosomea mifugo, nafikiri ni mifugo peke yake, kwa maana ya BVM, range management, animal health, animal science. Hao ndio tunapeleka kule wakiwa continuing students. Na si continuing students wote, ni lazima uwe na semester 3. Alafu kwa wale ambao wana miaka 3 ya kusoma, mwisho semester 5, wewe ndio unahesabika kuwa continuing student. Kwa BVM uwe na semester 3, mwisho semester 9 unaweza kuapply hiyo kitu. Kwa hiyo na tuna nchi nyingine ya Marekani ambao tunapeleka continuing students wa BTM, alafu watu wa wildlife, alafu family consumer studies na watu wa engineering. Kwa huko tunapeleka ni miezi 12. Ile ya Denmark ni miezi 18. Jamani, tunaelewana vizuri? Hizo ndizo program za continuing students tulizonazo. Lakini tuna program ambazo ni za graduates ambao mmemaliza chuo hivi karibuni. Tuna nchi kama Holland, tuna nchi kama Sweden, tuna nchi ya Norway, tuna nchi ya Romania. Huko wanakwenda watu pia waliosomea kilimo related courses na waliosoma mifugo related courses. Unfortunately kwa sasa hatuna program za continuing students ambao wanajifunza, ambao wamemaliza masomo ya biashara, masomo ya sheria, masomo ya ualimu, unless hao wote wanaweza wakaomba hii ya seasonal, hii ya German ambao mpaka sasa hivi ipo. Hawaangalii kwamba unasoma kozi gani, kwa sababu kazi zenyewe ni za harvesting. Kwa mfano kama hii ambao wataenda mwezi wa 7, wataenda kufanya strawberry harvesting ambayo kila mtu anaweza akafanya, ni kitu cha kuelekezwa unafanya. Jamani, tunaelewana vizuri? Piga kitabu. Jamani, piga kitabu. Kuna namna fulani sasa hivi hali ya hewa sio nzuri, kwa hiyo siwaraumu. Okay, sasa nimalizie kwa kujielekeza kwenye hii ambayo ipo sasa hivi. Wale wasua wako wengi tu ambao wamefanya application, wengine mmefanya interview jana na wengine mmepita tayari, kwa mtapata contract hivi karibuni, nafikiri next week. Na tulikuwa na nafasi za watu 75 ambayo mtu yeyote bila kujali unasoma kozi gani waweza kuomba ukaenda kujifunza kwa vitendo, lakini unalipwa. Aha. Sasa kwenye hizo nafasi 75, unfortunately wanaume nafasi zenu zimejaa, nafasi za wamama ndo zimebaki. Kwa hiyo sasa kama kuna mtu hapa na hajafanya submission na uko hapo umeshaanza kufanya na kuna mzumbe mlikuwa hamjui na sasa umenisikia nasema hapa kuna nafasi za kwenda nje mwezi wa 7 baada ya UE, unarudi hapa Tanzania mwezi wa 11 mkiwa mnafungua chuo. Kwa hiyo haiathiri masomo yako kwa namna yoyote. Jamani, tunaelewana vizuri? Kuna barua nyingi supporting letters ambazo tumezipeleka chuoni kwa ajili ya ninyi kwenda kuandikiwa kitu kinaitwa enrollment letter, barua inayotoka mahususi kwenye department yako inayoonyesha wewe ni mwanafunzi halali wa chuo hicho na unasoma kozi hiyo. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wale ambao mnahitaji kuzipata hizo fursa, nafikiri baadaye tutawapa namba zetu, mnaweza mkawasiliana na sisi, mnaweza mkafika kwenye ofisi zetu, ziko pale CCM wilaya, jengo la CCM wilaya pale mjini. Na hii program is not good to touch numbers, is not good to speak about numbers. Lakini kuna wakati mtu anaweza akawa anajiuliza, unapoenda huko unalipwaje? Jamani, hii strawberry harvesting unalipwa euro 12 senti 82 kwa saa. Average hours in a day ni masaa 8. So you have 40 hours a week times 12 na senti 82. Then you will know how much utakuwa una earn kwa wiki. Jamani, tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo unaweza ukipata hii nafasi ukienda huko, unaweza ukapata kuja kufanya kitu kizuri hapa Tanzania. Ndani ya miezi yako mingapi hiyo utakayokuwa huko, unapata fedha, na kwa kweli sio fedha kichere. Pasco rafiki yangu atakuwa anakumbuka, sisi wakati tunaenda Marekani tulikuwa na mkataba wa dola 32,000, 30,240, when you exchange is like 70 million mwaka huu. Jamani, hiyo ni pesa ndogo au nyingi? Unahitaji kuipata hiyo pesa ufanye kazi miaka mingapi Tanzania as a graduate? Lakini hapa unapata kwa mwaka. Hatusemi vitu ambavyo tunasimuliwa, we speak what we lived. Sisi ni matunda ya hayo mambo, kwa hatusemi vitu kwa nadharia. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ndio maana tunalipush hili jambo, ikiwa linawezekana tusikiwe mpaka na sijui na nani, lakini atusaidie ili vijana wengi zaidi wapate hizi fursa. Chifu, nikukaribishe uzungumzie pengine kwenye certification na vitu kama hivyo. Jamani, nashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Okay. Kwa sababu nimesema nitawaelekeza jinsi ya kufanya ukiwa chuoni, vitu gani unaweza ukafanya ili kujiandaa na maisha yako ya baadaye so that you can ignite your life after campus. Nitaongea vitu vichache sana. In today's employment market, tunajua kwamba there are a lot of varieties in terms of trends. Wewe unaweza ukasema kwamba degree yangu inanitosha tu, but these days employers, both national and international employers, they are looking more than degree, which means you have to upskill ili uweze kuwa ni competent na complete package. So to make these things short kwa sababu ya muda, ninataka niwagawie t-shirts wa candidate watano ambao wanahisi they are ignited baada ya kutusikia. T-shirt zetu zina kauli mbiu ambayo kama nilivyosema, as the vision owner nilisema do not be limited, be borderless, kwa sababu maisha yangu ya mimi kwenda abroad yalikuwa ni mabaya. Nimependa sana alivyo present mwezeshaji wetu wa kwanza kwamba alikuwa nje na akapewa breakfast. So same to I, wakati naondoka I had a boyfriend, nilivyomwambia kwamba nimepata scholarship natakiwa kwenda kusoma nje, ndugu mgeni rasmi aliniacha akasema no, a woman hawezi kumzidi mwanaume elimu, kwa kama unataka nikuoe lazima ubakie kuwa chini yangu. So I never cared kwamba ninge protect mahusiano, but I was looking my own future. So I risked, nikaamua kuwa served breakfast, very early morning breakfast, and I left. I left as a student, but I came back as a CEO. I deserve congratulations. Can't you clap hands for me? So to say short words, nina awards t-shirt tano tu. Mtu yoyote ambaye anafeel yuko ignited na presentation yetu na ambaye anasema kwamba madam, I'm ready to start this journey and become a global citizen so that I can occupy or access these global opportunities, utatuona.
Lakini tunaomba tuanze na wawili ambao kwenye hii ya Germany mmepita kwenye interview. Naomba kama wako hapa wawili ambao kwenye hii ya Germany mmepita kwenye interview.
Last week tulifanya interview na candidate wa SUA kwenye program ya Seasonal Germany. Kwa kama mpo tunaomba. Ndugu mgeni rasmi, this is for you kwa sababu I want to elaborate my motto.
Wow.
This is don't be limited, be borderless. As I said, my journey to abroad wasn't easy. Lakini niliamua kusema kwamba mindset shift starts with myself. Nikaamua kubadilisha namna ile nilivyokuwa nawaza. Kwa sikuweza kuona kwamba me being left with my boyfriend au my family not supporting my vision Was a problem. Kwa hiyo I never had enough money to start that journey. Nikasema kwamba yo, I'm not limited and I have to be borderless. Ndio maana I had to go by fire by force. Kwa hiyo nawatia nguvu kwamba 2025 huo ni mwaka wako wa kuforce. Sema don't be limited, be borderless. Golden Star Consultants. Wangapi wamefurahi kutusikia leo? Kwa nafasi ya pekee kabisa nilikuwa natamani nimshukuru kaka MC Minja kwa sababu ya kazi yake kubwa anayoifanya. Najua anatembea sana mashuleni. Tunaamini na yeye ni mtu ambaye ni borderless jamani, si ndio? Ni borderless na ni unlimited. Kwa hiyo he deserves this award from us, lakini pia nitamuomba ampe t-shirt moja mgeni rasmi. Asante.
Asante. Basi naomba nikuombe mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Balozi Profesa, karibu uje upokee asante hii kutoka kwa Golden Star Consultant. Wow, kama una wivu unaweza ukapiga makofi. Ambaye ana wivu tu ndo anaweza akapiga makofi.